Ambaye hataamini Mwana
Mzae akijua.
Will remain condemned
Hao si
atakuwa wa kuhukumiwa
Alienda mzee alikuwa amekaa.
because he has rejected
Hao si marafiki, hao ni enemies
kwa sababu amemkataa
the one and the only Son of God.
wabaya sana.
moja na moja wa pekee Mungu.
The purpose of Jesus Christ coming,
Maana ya Yesu kuja,
it was not to judge the world,
hakuja ili ahukumu ulimwengu,
but he came that we may have eternal life.
lakini alikuja ili tupate uzima wa milele
And we get eternal life in abundance.
Haya.
na tupate uzima wa milele tele.
Oh, hallelujah.
Amen.
Therefore, my brother, my sister, the purpose we are here
Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, maana ya kwamba tuko hapa
is not that we may proclaim judgment to you,
sio kwamba tutangaze hukumu kwako,
but we may be able to proclaim life.
lakini tuweze kutangaza uzima kwako,
Huyu ndio main. Ama ni nani?
And we proclaim life in abundance.
Ni yule?
na tutangaze uzima kwa utele.
Ni huyu Pastor.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the love of God portrayed.
Hii ndiyo upendo wa Mungu tunaonyesha,
Huyu ndio main.
And it was portrayed in the Son.
na ilionyeshwa kwa mwanaye.
You know the Bible says that all have sinned.
Unajua Biblia inasema yote ambaye ametenda dhambi,
All have sinned.
Wote wametenda
wote wametenda dhambi
And they have fallen short of the glory of God.
na wakawa wakapungukiwa na utukufu wa Mungu.
Everybody is fallen short of the glory of God.
Kila mtu amepungukiwa na utukufu wa Mungu kwa sababu
Because just as sin entered the humankind
kama vile dhambi iliingia katika mwanadamu kwa kupitia kwa mtu mmoja,
through one person, and this is Adam of the old.
na huyu ni Adamu ule wa kale.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
And through Adam and his rebellion,
Na kupitia kwa Adamu na ukatili wake,
all became rebellious.
wote wakawa wakatili,
All were counted as sinners because of the sin of Adam.
wote wakahesabika wenye dhambi kwa sababu ya dhambi ya Adamu.
The Bible says in the book of Romans,
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, yaani kupitia ile njia tu, ile njia tu,
the same way, the same way, one person became righteous
yaani mtu mmoja akapatikana kuwa mtakatifu,
and all were made righteous.
nasi wote tukafanyika watakatifu.
Oh, praise the name of God.
Haleluya!
There is something I want to set before you.
Kuna kitu nataka kuweka kwako,
I want to put it clear.
nataka kuweka wazi.
Hallelujah.
Amen.
It is through Adam, all men were counted sinners.
Ni kupitia kwa Adamu wanadamu wote wakahesabiwa kwenye dhambi,
Even those who are unborn,
hata wale walikuwa hawajazaliwa,
even today those that are not yet born,
hata siku ya leo wale ambao hawajazaliwa,
they are that are in the bellies of their mother.
walio katika tumbo la mama yao,
Immediately they are born,
Haina memory card.
wakizaliwa tu wamehesabika wenye dhambi
they are counted sinners because of the sin of Adam.
Sasa ni kugesi
kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja
Eh?
mna guess mwenye hapo.
Adamu.
The same way,
Hivyo hivyo,
Unajua Mazi ameenda na laptop.
hallelujah, hallelujah,
amen, amen,
Mazi na yuko home.
it is decreed and declared
imetangazika na kuelezeka
Walienda na Baba Eliza.
that the wages of sin is death.
kwamba mshahara ya dhambi ni mauti.
Na yeye ndio ako nayo.
After continuing in sin,
Ukiendelea tu na madhambi,
the wages of sin is death.
mshahara yake ni mauti.
There is no any other remedy.
Hakuna njia ingine,
Eh, shosho naguka peke yake.
There is no any other way out.
hakuna njia ingine.
The wages of sin is death.
Yaani mshahara wa dhambi ni mauti.
Of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, one time, God looked unto the human race.
Siku moja Mungu akatazama maisha ya mwanadamu
This is in the book of Genesis, chapter number 5.
katika kitabu cha Mwanzo 5,
Chapter number 5, verse number 6.
yaani Mwanzo 5 mstari wa 6, na Biblia inasema ya kwamba
And the Bible says, it is time just before the flood of Noah.
ilikuwa ni wakati tu kabla ya Nuhu,
Yes, and God looked to the whole mankind.
na Mungu akaangalia wanadamu wote.
The Bible says, God looked at their
Biblia inasema
Eh?
actions
Mungu akaangalia matendo yao
and he saw that they were exceedingly evil.
Unajua ameiweka hapo tukibangaiza.
na akaona kweli wamezidi na dhambi,
They were exceedingly evil.
Haichukui chochote.
walikuwa wamezidi katika dhambi.
Haiwezi chukua bila memory card.
But God did not stop at there.
Lakini Mungu hakusimamia pale,
He went further deeper.
akaingia zama ndani zaidi.
Hallelujah.
Amen.
He got into their hearts.
Akaingia ndani ya mioyo yao, akatambua,
And he realized all the time they were thinking evil.
yani kila wakati walikuwa wanawaza mabaya
And their hearts were crafting evil.
na roho zao zilikuwa zinawaza mabaya.
Oh, hallelujah.
Amen.
Therefore, the problem was not in their actions.
Yani shida ilikuwa ni tabia zao.
The problem was not in their actions.
Shida haikuwa katika tabia zao.
Was not in their mind,
Shida hazikuwa katika fikira zao,
but the problem was in their hearts.
lakini shida ilikuwa katika mioyo yao, kwa sababu kila wakati wote walikuwa roho zao ni zina dhambi,
Because always their hearts were evil. They were always crafting evil.
walikuwa wanafikiria kishetani, walikuwa wanapanga kishetani, na Mungu akaghadhabika.
They were planning evil. And God was grieved. God was grieved that he created man.
Mungu akajuta kwa nini aliumba mwanadamu.
And God declared and decreed
Mungu akatangaza na kusema
that I will wipe away all evil mankind.
kwamba nitawatoa wale wote niwaondoe.
And God found someone who was righteous
Na Mungu akatambua, akapata mmoja alikuwa mtakatifu
in the whole mankind generation.
katika uzao ule wa wanadamu wakati ule.
Praise the name of God.
Bwana Yesu asifiwe.
One man was found to be righteous.
Yaani mtu mmoja akapatikana mwenye utakatifu,
God came down from heaven
na Mungu akatoka mbinguni
and he descended upon that Noah man.
na akaweza kuona
Noah man.
yule Nuhu.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And he approached him and gave him some message.
Na akamkaribia na akampea ujumbe.
You know what?
Unajua
This world is exceedingly evil.
hii dunia imejawa na dhambi,
And I am so much grieved by this evil.
na ninajuta ama ninalia kwa sababu ya hii dunia, na nimeamua
And I have decided, I have decreed and declared,
na nimeweza kutangaza na kuamua,
and it is not irreversible.
na sitarudi nyuma,
It is not irreversible.
haitaweza kurudi nyuma.
I am going to wipe away all mankind so that you are the only one that I have found favor.
Ninakuja kuwaondoa kila mtu, lakini wewe tu ndiye umeona umekubalika kwangu kwa sababu ya utakatifu wako.
Because you are righteous. And because of this, you and your household.
Na kwa sababu ya haya, wewe na nyumba yako.
Oh, hallelujah.
Amen.
Not you alone.
Sio wewe tu,
Zero you, you're not you alone.
sio wewe peke yake, lakini wewe na nyumba yako yote, wewe na mke wako, wewe na watoto wako, wewe na watoto wa watoto wako, kwa sababu ya mtakatifu.
But you and your household. You and your wife. You and your children. You and your children's children. Because you are righteous. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now here we come.
Sasa
Now here we come.
tumekuja sasa.
Jesus spoke in the book of Matthew,
Yesu akanena katika kitabu cha Mathayo,
chapter number 24.
Mathayo 24,
And he was speaking to the 12 disciples.
na alikuwa ananenea wanafunzi wake 12,
And they had shown him the magnificence of the temple building
na wakamuonyesha ukubwa wa ile sinagogi
and the glory of the synagogue of the temple of Solomon.
na ile sinagogi utukufu wake.
Praise the name of God.
Bwana Yesu asifiwe.
And Jesus said, the time is coming.
Yesu akasema muda unakuja, wakati waja,
A time is coming that no stone will be left upon the other.
kwamba hakutakuwa na jiwe juu ya lingine, itakuwa imebomolewa.
It shall be demolished. And they were amazed.
Na wakastuka, wakastaajabu,
They were totally amazed. They did not comprehend.
hawakuweza kuelewa.
They did not comprehend the magnificence of that building, the beauty of the building.
Yaani hawangeweza umaridadi wa nyumba hili, haiwezekani.
Oh, no way. No way.
La hasha.
Stone down, the other stone down.
Jiwe moja chini, lingine chini,
No stone upon the other.
hakuna jiwe juu ya lingine, wote watabomolewa.
All of them scattered. What about the glory?
Na utukufu naye,
What about the magnificent?
yani utukufu nao, ukubwa nao itatendeka aje?
Praise the name of God. What will happen to it? You mean it will be gone?
Unasema itaenda?
They came unto Jesus and called him aside.
Wakaambia Yesu, wakampeleka kando, tuambie tu itaweza kuwaje?
Please tell us, how will it be? And what will be the sign?
Itakuwa tuonyeshe, tuambie tu tafadhali.
Please, you know you are master.
Si wewe ndio Bwana wetu, wewe ni mwalimu kutoka mbinguni.
You are a teacher from heaven. You are more than a prophet.
Si unajua wewe ni zaidi ya nabii?
We know, we know, we know, we know you.
Tunajua, tunaelewa, tunakujua.
The other disciples telling Jesus, we know you.
Sisi ni wanafunzi wanaliambia Yesu, tunakutambua wewe ni mwana yule juu zaidi, yaani yule aliye juu zaidi,
We know you. You are the Son of the Most High. Yes, the Son of the Most High. Conversant with everything. Unajua yote. You conversant with everything.
Choka nimeona. Eh?
yaani unaelewa kila kitu.
Naona umechoka. Hey, hii kitu kushikilia
Tell us.
Tuambie,
hivi.
Tell us, please.
tuambie tu tafadhali.
And Jesus said unto them,
Hii ndo kazi ya selfie stick.
Yesu akawaambia, Unajua nini?
you know what? You know what?
Unajua nini?
Just as it was.
Kama vile ilivyokuwa, kama vile ilivyokuwa katika wakati wa Noa, wakati wa Nuhu,
Just as it was. In the time of Noah. In the time of Noah. So shall it be.
itakuwa hivyo hivyo.
People were eating.
Watu walikuwa wanakula, watu walikuwa wanakunywa, watu walikuwa wanaoa.
People were drinking. People were marrying. Oh, hallelujah.
Amen.
They were marrying and giving in for marriage.
Walikuwa wanaoa, walikuwa wanaolewa, walikuwa wanastarehe, walikuwa wanaenda outing.
They were enjoying themselves life. They were going for outing. Just as the way it was, Jesus said the way it shall be.
Kama vile ilivyokuwa, hivyo ndivyo itakuwa.
They waited.
Unajua, wakangojea.
Noah told them, God is going to destroy the world.
Nuhu akawaambia Mungu atakuja kuharibu ulimwengu
And he is going to send a flood.
na atakuja kuleta
Flood.
Chura, vyura.
amen, flood, gharika.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He's going to bring flood.
Atakuja kuleta mafuriko,
And this flood shall sweep every part and every corner, every high place of the world.
na hizi gharika itafagia kila kona, kila kitu katika dunia hii,
And everything shall be utterly be destroyed.
na kila kitu itaharibiwa.
Every living creature shall be destroyed.
Kila kitu kiko hai kitakuja kuharibiwa.
And God has told me,
Yes, na Mungu ameniambia
I make for myself a large ship
nitengeneze merikabu refu
so that we may save ourselves.
ili tuweze kuingia na pale.
I dare not do this alone.
Yaani sitaki kufanya hivi peke yangu.
I dare not do this alone.
Sitaki kujaribu peke yangu.
Please come over. We do it together.
Kujeni tufanye pamoja ili tuingie pamoja.
Come that we pull together. We pull together forces.
Yaani tuingie pale, tujenge pamoja.
We pull resources together.
Yaani tulete pamoja resources.
Bring your 100 shillings.
Lete 100, shilingi 100 yako.
Bring your 1,000 shillings.
Lete 1000 yako.
Bring your timber.
Lete bao yako.
Bring your nails.
Lete msumari yako.
So that we may build and we save ourselves.
Ili tuweze kujenga na tujiokoe.
And they came with masses.
Na wakaja kwa wingi.
They came with masses.
Wakaja kwa wingi.
But 1 year went on.
Lakini mwaka moja ikaisha.
2 years were over.
Miaka miwili imepita.
3 years were over.
Ingine mitatu imeenda.
10 years.
Miaka 10.
Some decided, they started dissolving in their souls.
Yaani wakaona mali yao inakuja kuisha.
They saw that the time is going and this flood is not coming.
Wakaona kweli muda unaisha, lakini gharika hazikuji.
This man cheated on us.
Huyu mzee alitudanganya.
Yes, he wanted to do a bit of corruption.
Alikuwa anataka tu kutufilisi.
But after 100 years,
Lakini baada ya miaka 100 gharika zikakuja.
the flood came. People were eating.
Watu walikuwa wanakula,
People were going for happy.
watu walikuwa wanaenda raha zao, walikuwa wanaenda nje kutembea, walikuwa wanaenda honeymoon, yaani karamu baada ya karamu nyingine.
They were going for outing. They were partying. Party after party. Oh, hallelujah.
Amen.
Because those days were just like our days.
Kwa sababu siku zile ni kama siku zetu.
Until Noah finished building.
Mpaka Nuhu akamaliza kujenga safina.
The day he finished doing it,
Alipomaliza kujenga,
God said unto Noah,
Mungu akamnenea Noa,
get inside the ark.
ingia katika safina.
And immediately he got in.
Na wakati tu aliingia ndani, Mungu akasema lete funguo.
God said, bring the key. Bring the keys.
Lete funguo sasa.
And you know what?
Unajua nini?
God knew that Noah
Mungu akatambua kwamba Nuhu
had some relatives who refused.
alikuwa na jamii yao ambayo walikataa.
Relatives. And they refused to get into the work of building.
Na wakakataa kuingia katika kazi.
They refused to believe Noah.
Walikosa kumwamini Noa.
They ignored the message of God.
Walikosa kusadiki ile ujumbe wa Mungu.
Therefore they rebelled against Noah.
Wakakatili juu ya Noa.
They rebelled against God in turn.
Wakakuja kinyume na upenzi wa Mungu.
And immediately God took the keys.
Na punde tu Mungu alipochukua zile keys,
The rain started falling down.
mvua
It started raining.
ikaanza kunyesha.
It rained from the morning,
Ikaanza kunyesha kutoka asubuhi katika saa 9 mpaka jioni.
in the midday, in the evening, over the night.
Yaani siku yote.
The first day, and the second day, the third day, a full week.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku ikaisha. Wiki ikakwisha.
Hallelujah. The Bible says God opened up Water, the rain from above.
Biblia inasema Mungu akafungua mvua kutoka mbinguni,
He also opened water from underground.
mpaka zingine kutoka ardhi zikaanza kunyesha.
Water came from the under.